Mtazamaji, inapendeza sana kuwasiliana nawe wakati huu ikiwa inaelekea saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Hujambo, karibu kwenye taarifa za KTN Leo jioni hii. Jina langu ni Ali Manzu. Moja kwa moja mtazamaji, basi tuanze na vidokezo kabla ya kukuarifu na taarifa kuu siku hii ya leo ya Jumatatu.
Wasiharibie Deputy President ofisi yake. 21 Ijumaa tunataka iwe uhuru na wazi.
Naibu Rais William Ruto asutwa na Gavana Jackson Mandago na mbunge Oscar Sudi kwa madai kwamba anapanga kuwafungia nje baadhi ya wagombeaji chamani Jubilee eneo la North Rift.
Zingine wametoroka, zingine wamekufa, zingine ziko hapa ndani. And kwa mimi ile niliona macho yangu mbili wamekufa.
Viboko wawili wakwama ndani ya tope huko Hulugho, Garissa kutokana na kiangazi na wamo hatarini kutokana na ukosefu wa maji katika bwawa la Kabaldos. Wanahabari wa muaga mwenzao Job Weru aliyekuwa mwandishi wa gazeti la The Standard aliyezikwa hii leo huko Narumoru, Nyeri.
Mtu akisimama hapa aseme Uhuru ako na haja na mafuta ya wengine, ashindwe.
Na kisha tunakuletea makala maalum yanayoangazia mafuta yaliyopatikana huko Turkana kwenye makala Visima vya Utesi.
Naam, vyema kabisa mtazamaji, hizi ndizo taarifa za KTN Leo. Likizo ya Pasaka miongoni mwa waumini wa Kristo huwa mojawapo ya likizo ambazo zinazowapatanisha watu kwa kusherehekea kufufuka kwa Mesaya Yesu Kristo. Watoto katika makao ya Springs of Hope mjini Maralal kule Samburu walikuwa na sababu ya kutabasamu baada ya baadhi ya wakazi wa mji huo kuzuru makao hayo na kujumuika na watoto hao ambao wengi wao ni wale ambao walitelekezwa na jamii. Lengo lao kuu likiwa ni kuonyesha upendo kwa watoto hao, kwani wengi wao katika makao hayo wanaoishi yaliyoko katika mtaa katika maeneo ya Samburu ni mayatima.
Wale hawana mavazi, kuna watoto ambao ni wagonjwa ambao ni HIV positive, tunawapeleka katika hospitali ya serikali. Hao watoto wanatakiwa wakule vizuri.
Na naomba pia watu hapa around at least siku kama hii wakuwe wakijicommit kuja kuona hao watoto, at least washerekee na hao na kuwa na time mzuri na hao, ndio waone at least wako na watu wa kusawa support.
Kilio cha wanawake kwenye siasa za Kenya kimesikika kwa siku nyingi, na wakati huu mtazamaji wa uchaguzi bado wanajikuta wako nje. Rais Uhuru Kenyatta ameagiza mchakato ufanywe hala hala bungeni ili kunusuru hali ya kupitisha sheria za haki za jinsia za thuluthi mbili. Ujumbe huu ukija kupitia msemaji wa Ikulu Manoah Esipisu akiwa mjini Kisumu.
Sheria ya thuluthi mbili ya jinsia kujumuishwa kwenye nyadhifa mbalimbali nchini imezungumziwa kwa siku nyingi, japo kina mama wanasalia nje ya nafasi hizi. Na kwenye hafla ya maziko ya dadake Margaret Kenyatta, Rais Uhuru Kenyatta alionekana kukerwa na hali ya mambo.
You heard Mama Phoebe Asiyo talking about 50% in the 60s. All they're asking for today is 1/3. I think we have a responsibility to work together and ensure that we pass this two-third gender rule.
Ujumbe wake akiufikisha hadi kwa msemaji wa Ikulu Manoah Esipisu akiwa mjini Kisumu.
The president has asked House Majority Leader Aden Duale to prioritize the gender bill, believing that the 11th Parliament has a historic opportunity to stamp its authority on the matter and in terms of legacy, be remembered as a parliament that put issues related to women and their leadership at the very top of its agenda and its thinking.
Rais na bosi yangu ameniambia bunge ikifunguliwa lazima nirudishe ile gender principle bill. Na mimi nimesema nimechukua amri, kesho nitaichapisha na tarehe 9 bunge ikirudi, nataka wabunge wasaidie na mimi Ili tufanye wamama wetu wapate viti katika bunge la kitaifa.
Kilio cha kina mama kimezidi kusikika sio tu kwa nafasi za kazi serikalini, bali pia kwenye shughuli za mchujo vyamani, viongozi na vyama fulani wakilaumiwa kwa kuwatenga kina mama.
The reason I'm where I am today is because Uhuru Kenyatta gave me a fair opportunity in the party to fight it out with the men. And I want to tell Elizabeth Ongoro, run, my sister, run, run away from that man.
Rais naye akisifia mchango wa kina mama nchini.
Because without them, this country wouldn't be what it is. And we appreciate their effort.
Kenya imejizatiti kuratibu sheria za kuwapa nafasi sawa kina mama, lakini bado mengi yanasalia kutekelezwa. Bunge la Kenya likivuta mkia kwa idadi ya kina mama bungeni nyuma ya mataifa kama Rwanda na Uganda. Mark Namaswa, KTN Leo.
Bodi ya uchaguzi katika chama cha ODM itaandaa uchaguzi mpya wa mchujo katika kaunti ya Busia ikihusisha maeneo bunge ya Teso ya Kaskazini na Teso ya Kusini, wala sio katika kaunti nzima ya Busia. Hii ni kufuatia madai kwamba idadi ya kura zilizohesabiwa katika maeneo bunge hayo ilizidi ile idadi ya wapiga kura ambao wamesajiliwa.
The results for Busia gubernatorial nominations, as you know, were nullified because of massive irregularities that we noted as a board, and we have ordered for a repeat on the 25th. Are actually going to only repeat Teso North and Teso South. That is the decision of this board, because the rest of the results were okay, and we don't have to disturb the whole county just for purposes of this repeat. We intend to do better in terms of preparations, and we intend to ensure that we have a free and fair exercise. We have removed all the officers who had participated in the earlier exercise and replaced them with others, and that is why we had to push to ensure that it is free and fair.
Huku hayo yakijiri, mtazamaji, baadhi ya viongozi kutoka eneo la North Rift sasa wanailaumu afisi ya naibu wa rais William Ruto kutumika pakubwa katika kuzima ndoto ya wanasiasa hasa katika eneo la Bonde la Ufa. Wakizungumza katika eneo la Ziwa, eneo bunge la Soi, ambapo gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago aliidhinishwa na wazee wa jamii ya Kalenjin kuwa kiongozi, mbunge wa Kapseret Oscar Sudi na gavana Mandago ameitaka tume ya IEBC kuwa macho zaidi kwenye mchakato wa mchujo ili uwe wa huru na haki.
Haya, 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 makofi. Hebu muoneshe Mandago, muoneshe Mandago, muoneshe Mandago, muoneshe Mandago, muoneshe Mandago. Obaru, Obaru, muoneshe Mandago. Maneno ya Jubilee ni maneno ya mwananchi. Kama wewe uko kwa ofisi ya Deputy President ama uko kwa ofisi ya President, wewe fanya kazi yenye uliandikwa kule. Kama wanataka siasa, wawache kazi, wakuje tupambane na wao hapa. Lakini tunataka tuwaambie wazi, wasiharibie Deputy President ofisi yake.
21 Ijumaa tunataka iwe uhuru na wazi, na wale wanaketi kwa maofisi zingine na kufikiria watapanga jinsi ya kuiba kura, tunawaambia washindwe. Semeni washindwe. Kama umeajiriwa kazi unakula mshahara, endelea kula mshahara yako polepole.
Hawawezi kubali kamwe kuacha ng'ombe iende ikichomwa na maziwa. Watakamua, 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 lakini wanajua pahali wanaenda jameni.
Kwingineko, rabsha zilizuka huko Mwatate katika kaunti ya Taita Taveta katika makao makuu ya kujumuisha kura wakati wa maandalizi ya mchujo wa chama cha ODM hapo kesho. Rabsha hizo, mtazamaji, zinasemekana kutokana na tofauti kati ya wafuasi wa gavana wa sasa John Mruttu na mpinzani wake Thomas Madegu. Gavana Mruttu sasa anapendekeza kuahirishwa kwa zoezi hilo hadi pale malalamishi ambayo amewasilisha kushughulikiwa.
Sisi kama Wataita na Taveta kawaida tunajulikana ni watu wa amani, tunapenda amani sana, na kitu kingine pia tunapenda usawa, kwa sababu sisi ni watu wa dini kabisa. Lakini mahali tunapoona kwamba Haki ya mtu inataka kuhujumiwa, lazima pia sisi tujitetee, sauti yetu isikike.
Tunataka kuhakikisha kwamba kuna haki, lakini mambo ya kuambia kwamba uchaguzi utasimamiwa eti na wa supporters, mabambe, makabambe, wale ambao ni supporters, wale ambao ni watu ambao wanampigia debe, ati tena wao ndio watasimamia uchaguzi kwa kweli.
Mtazamaji, viboko wawili wako katika hali ya kufariki anayeweza fariki wakati wowote baada ya bwawa maarufu sehemu ya Hulugho huko kaunti ya Garissa kukauka. KTN imethibitisha vifo vya wanyama wengine wa pori kama vile nyati kutokana na kiangazi kirefu. Kilio cha wakazi ni angalau shirika la hifadhi ya wanyamapori KWS kuwafikia na kuokoa maisha ya wanyama katika sehemu hiyo. Hamza Yusuf alirejea kutoka Hulugho na hii hapa taarifa yake.
Katika bwawa la Baldos Ade eneo hili la Hulugho, wanyama hawa wako taabani. Viboko hawa wamekuwa ndani ya tope hili walikonaswa kutokana na kukauka kwa bwawa hili ambalo limekuwa makazi yao.
Mbeleni ilikuwa kama hapa 12 hivi, zingine wametoroka, zingine wamekufa, zingine ziko hapa ndani. And kwa mimi ile niliona macho yangu mbili wamekufa.
Wanakodolea kifo macho endapo hawatanusuriwa na maafisa wa shirika la wanyamapori nchini KWS. Tatizo la uhaba wa maji eneo hili limekuwa changamoto kwa viumbe hai walioko hapa, wanadamu waking'ang'ania maji na wanyama.
Tumeeleza KWS hawajakuja. Kama juzi moja amekufia ndani, wenyeji wa Hulugho ndo wameshikana mpaka wamevuta na kamba, ndo miti yake tumepeleka juu ya bulusi.
Hatari iliyoko sasa ni mkurupuko wa magonjwa yanayotokana na hali hii.
Mtazamaji, kando na viboko hawa wawili kuwa kwenye hatari kubwa ya kuangamia, binadamu pia hawajasazwa. Na wenyeji wa eneo hili ya Hulugho wanasema kwamba iwapo mvua haitanyesha kwa muda wa miezi miwili, basi huenda wao pia watakuwa kwenye hatari kubwa.
Nje ya bwawa hili mizoga ya wanyama hawa imetapakaa, ishara ya mahangaiko waliopitia. Bwawa hili halijawahi kauka tangu jadi, na sasa kukauka kwake ni pigo kwa uhai wa eneo hili na viunga vyake.
Tunaambia serikali yetu, hawa watu ya Hulugho wanataka kuokolewa. Na nani anaweza kuwaokoa? Ni serikali ya Kenya, kwa sababu wako na haki na ni wa Kenya.
Viongozi sasa wanalaumiwa kwa kukosa kutafuta jawabu kwa tatizo hili sugu. Hamza Yusuf, KTN Leo, Hulugho, Garissa.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo jioni hii, wakati ambapo pia naweza kukuarifu kuwa Edna Kiplagat naarifiwa ameshinda zile mbio ndefu za Boston kule jioni hii ya leo, ikiwa kule ni mchana katika sehemu ya Marekani. Hata hivyo, mtazamaji, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu tuendelee na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi.